Siku kadhaa zilizopita tulijuzwa pia kwamba mwanetu shemeji Kevin ana familia yake, lakini kukawa na utata kidogo. Lakini Hot Chamber pia tuliahidi tutawasogezeeni tu ukweli wa histori. Ni kama tu vile ambavyo tuliambiwa kwamba Shakib licha ya kuonekana yupo karibu na Zari the Boss Lady na kutaka kumuoa mpaka wakafunga ndoa, lakini alitokea mkewe na akasema wao walifunga ndoa, wanacho mpaka iko cheti cha ndoa. Sijui unaelewa. Sasa Shakibu ametushangaza sisi hapa, na juzi pia niwasogezeeni story nikiwaambia kwamba ziko story kwamba penzi la Shakib na Hamisa Mobetto limefikia tamati. You know that pia kama wangekuwa na mahusiano maybe hata this holiday, yani kwa maana ya okay, ya Christmas hii hapa wangekuwa pamoja, lakini imekuwa tofauti. Hamisa ameendelea kubang peke yake, Kevin amesherehekea Christmas na familia yake. Jamaa kwenye Instagram ya Kevin Towax Shemeji ameishia picha ya familia yake, lakini akisindikiza pia na ujumbe ambao unasoma sasa hivi kupitia hapa Hot Chamber, akimaanisha hii ni familia yake na anafurahi pia kusherehekea nayo pamoja Christmas hii hapa. Da, bongo bana, kuna mambo mengi sana. Sema dada zetu wa maarufu bana, ukiwafuatilia sana kichwa inaweza ikapasuka. Wako na wingi wa mambo mpaka sio kitoto. Yaani da. Nachoka mimi. Yaani huelewi kipi ni kipi. Just imagine juzi tu Kevin alikuwa anatamba na Hamisa Mobetto na akaenda mpaka maskani kwao pale. Hamisa alimpeleka mkwe pale. Watu wakasema hili ndo jibaba sasa. Jibaba fulani hivi wanasema pua kama rotimi. Bana dada zetu bana, mnaupiga mwingi sana. Yaani believe me, ukiwafuatilia sana hao wanaweza pasua kichwa. Yaani da. Sasa Kevin, hii familia umeitolea wapi tena bro? Acha kwanza nipite na ujumbe wa Kevin kutoka kwenye Instagram account ya kwake pale, kwa sababu hakuna namna, hakuna namna. Kuna mtoto wake hapa mdogo, lakini kuna mkewe na yeye mwenyewe, na akiwa amevalia, yeye amevalia vazi la kama kulalia hivi, ambapo yupo nyumbani kwake na mkewe wamepiga picha pamoja. I think pia maybe walikuwa wameachana ama wamegombana hivi labda. Kwa Kevin akateleza kwa Hamisa Mobetto, amepita zake, wanasema mwenda zake bana. Hamisa amini anachokiona bana, anaamini kweli. Kevin kwenye Instagram account ya kwake amedropisha ujumbe wapo unasomeka kama ifuatavyo. Hapa ni pale Insta story yake ameandika Merry Christmas from my family to yours. Merry Christmas to my families, from my family to yours. So hakuna baya hapa, na amesema mwenyewe hii ni from my family. Yani mwenyewe anasema kwamba hii imetoka kwenye familia yake kuja kwetu. So familia yake inatutakia sisi kila la heri msimu huu ambao tunasherehekea Christmas. Nimesema ukiwafuatilia sana hawa dada zetu kwenye maisha yao ya mahusiano unaweza kupasua kichwa chako. Hapa ni kama Kevin katupiga na kitu kizito hivi. Sijui kama unanielewa. Sasa inakuwaje hapa? Kuna haja ya kumtafuta Hamisa tujue hapa. Hamisa anatakiwa atupe jibu. Kweli Hamisa ni wa kupita Christmas kweli bila kusherehekea na shemeji? Shemeji kumbe ana familia bana. Da? We Kevin, nakuaje? Mimi nafikiri kama tunavyosikia za chini chini nilivyowaambia jana kwamba tumeambiwa yapo mengi ambayo yanaendelea kwenye penzi la Kevin na Hamisa. Yaani Kevin bana ni kama kuna ujanja janja mwingi kamletea Hamisa. Hamisa bana anakuja kushtuka asubuhi kumekucha. Yaani Kevin ashaamka muda mrefu sana, Hamisa ndo anafunua shuka kwamba oya Kevin vipi? Unajua kuna wale wanaume ambao baada ya kulala na wewe na nini kukuchanganya ndio anakuja kukuambia kwamba bana unajua mimi na mtoto na wife fulani ambaye tulizinguana kimtindo na nini, ilikuwa imetokea tu, lakini sema ndo tumeyamaliza, kwa hiyo wife kama amerudi tena ni mimi hata sijui zile, unajua. Najikuta na enjoy mie kinoma noma bana kuzungumza naye mwana Hot Chamber. Sisi ni zaidi ya burudani, as I told you, una enjoy lakini maisha yanakuwa yanaenda, unapata burudani na habari pia vile ambavyo zinakwenda. Kama nawaboa hivi timu Mobetto, mnaona kama nafurahia hivi? Hapana bana, mimi nafikisha tu kile ambacho na wewe pia uweze kunielewa, kwa sababu mimi na wewe pia tunachanganywa, si ndio?
Basi sawa bana, yeye anaitwa Kevin. Hili ndio penzi lililotamba mwezi mmoja uliopita na sisi tukachanganyikiwa. Mimi ni Samba that told you, endelea kuitazama Hot Chamber. Baadaye nikirudi utaenjoy kina manoma.